Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Iran imeshutumu mashambulizi ya Israel dhidi ya miundombinu ya raia huko Yemen, ikisema kwamba huu ni uhalifu wa kivita. Mashambulizi mabaya yaliyofanywa na Israel dhidi ya muundo wa kiraia na uchumi wa watu wa Yemen ni uhalifu wa kivita. Hii ni kauli ambayo imetolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, ambaye amesema hayo siku ya Jumapili. Mapema jana, shirika la utangazaji la Yemen Al-Masira ambalo linaendeshwa na harakati ya Ansarullah inayojulikana kama Houthi imeripoti kuwa mashambulizi ya anga ya Israel katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, yamesababisha vifo vya raia wawili na kuwajeruhi wengine watano. Taarifa zaidi zimeeleza kwamba mashambulizi hayo ya mara kwa mara ya utawala wa Israel dhidi ya miundombinu ya kiuchumi na kiraia ya Yemen, ikiwa ni pamoja na katika maeneo ya viwanja vya ndege, katika eneo la bandari, mitambo ya kuzalisha umeme na maghala ya silaha, yanajumuisha jinai za kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, yameua wakati huu kwa taarifa zilizopo ni watu 6. Hata hivyo, kuna wengine ambao wamejeruhiwa vibaya kutokana na mashambulizi hayo. Iran imelaani vitendo hivi vinavyodhihirisha uhasama wa Israel dhidi ya maendeleo ya ustawi wa mataifa ya Mashariki ya Kati, msemaji huyo aliongeza. Kikosi cha ulinzi cha Israel IDF kilithibitisha mashambulizi ya anga dhidi ya walengwa wa Kihouthi katika eneo la Sanaa, ikiwa ni pamoja na kambi ya kijeshi yenye ikulu ya rais, mitambo miwili ya kuzalisha umeme na kituo cha kuhifadhi mafuta. Mpango wa Israel ilikuwa ni kuwaua viongozi wa Kihouthi, lakini majaribio yao mara kadhaa yamekuwa yakishindwa na safari hii pia majaribio hayo yameshindwa. Kadhalika, moja kati ya jambo ambalo Wahouthi wa Yemen wameeleza siku ya leo kupitia msemaji wao Yahya Saree ni kwamba mpango wa sasa wa Ansarullah ni kufanya mashambulizi katika eneo lote la bahari, hasa meli ambazo zinavuka kuelekea Israel ambazo zitakuwa zimebeba mizigo ama kutoka Israel kuelekea maeneo mengine. Lakini pia wanaandaa mashambulizi mengine ya namna nyingine kwa kutumia makombora yao ya masafa marefu ya Palestine 2 na makombora mengine waliokuwa nayo, kadhalika kutumia ndege zisizokuwa na rubani kwa ajili ya kuhakikisha wanalipa kisasi kile ambacho wamefanyiwa siku ya Jumapili. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.